Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, unaendelea kutizama na kufuatilia runinga ya Ronny TV. Asante kwa kutenga muda nasi kila siku ya Jumapili. Kumbuka leo hii tuko tarehe 9 ukiwa ni mwezi Mei mwaka wa 2021. Asante kwa kutenga muda kwa kuwa nasi. Asante kwa kuwa nasi wiki iliyopita, wiki jana, ambapo nazungumzia mgeni wetu Anjogo Mashallah, mgeni ambaye alitupambia makala yetu na kutufungia tama ya tamati ya mwezi Aprili. Na hivi sasa tunapokaribisha mwezi huu Mei, angalau tupate kusemezana kwa mbezana, na palipo na dosari tupate kukosoana, ila tena katika njia ya kiustaarabu ustaarabu. Ndio maana Waswahili wanasema kwamba kunipenda ni kunidhamini, kunipenda ni kunifuatilia, na wala si kwa chukizo wala kwa karaha, ndiposa tupate kufanya makala spesheli kama haya, ambapo nakueleza kwamba limekuwa ni wiki ambalo ama juma la mishemishe, hali pale kidogo ya mchaka mchaka, tukaona mametu Suluhu kutoka Tanzania kazuru taifa letu la Kenya angalau kwa safari ya siku mbili, ambapo alitucheka kwa Kiswahili chetu, ambapo anasema kwamba spika wa Seneti Ken Lusaka alishindwa kutamka miaka kwa Kiswahili, na ndio maana mimi nakueleza 2021 ndio mwaka ambao sisi tupo, nisije nikacheka akasema Ronny TV inayumba na kusuasua. Mtazamaji, mambo ni mengi zaidi, nikueleze kwamba leo hii nimekuleteni mgeni zaidi ya mgeni. La kwangu jina ni Ronny Reagan, Facebook ni @RonnyReagan, unaweza ukasema nami. Facebook page ni Ronny TV, Instagram @RonnyReagan5 na Twitter @RonnyReagan10, na zaidi endelea kufinyiriza kwenye mtandao wa YouTube Ronny TV ndio mpango mzima. Na dadetu Malkia kutokea wepi, utapata kufahamu ni mzaliwa wa wepi, safari yake imekuwa ni gani, na katika huduma ametekeleza mambo yepi. Rozinah Mwakideu, Mami Rozina.
Niambie Ronny.
Wambaje mama?
Nashukuru niko salama. Mungu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Sijui kama vijana wa siku hizi hamsemi shikamoo ama.
Naambiwa ati shikamoo, ati mtoto haizi mwambia mtu mkubwa, sijui.
Basi shikamoo.
Shikamoo, ati ni wewe ndio unaweza nipa, unaweza niambia.
Hapana, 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 hapana. Vile mimi ninavyojua shikamoo kwa watu wazima, alafu tunasema marahaba. Lakini hata hivyo sawa, tuko jijini pengine ndio maana.
Ya, ni Wanasema jiji la wajanja.
Wanasema jiji la wajanja. So ni aje?
Imai kufanyikia ili jiji mama, ulikaribishwa vipi?
Kabisa nishawahi Nairobi hapo Kencom. Baada ya muda lakini nimekaa hapo Kencom hapo.
Kulifanyika nini Kencom?
Chain tu ya dhahabu nilikuwa nayo nzuri sana ndefu na pendant. Nilisikia nikasimama kimya, hata sikupiga nduru wala sikufanya lolote, nikajikusanya tu na nikatembea na nikaenda.
Imeenda? Mashallah.
Na watu wale ambao waliniona, kwa sababu kuna watu waliona, ikaenda tu hivyo.
Dhahabu ikaenda hivyo tu.
Na wakaniambia pole pole pole, lakini nilikuwa nimetetemeka sasa, sikuweza kupiga kelele. Unajua na ile jiji unaambiwa ukipiga kelele hakuna mtu atakusaidia. So sikupiga kelele.
Ukatulia chini ya uwepo wa Mungu.
Nikatulia tu chini ya uwepo wa Mungu, nikatafuta mahali nikaenda nikaketi. Nikasema leo nimepatikana. Leo nimepatikana.
Mami Rozina, hivyo ndio ulikaribishwa Nairobi?
Hivyo ndo nilishakaribishwa Nairobi.
Mwaka gani huo?
Kama miaka miwili iliyopita, kama miaka miwili iliyopita.
Mami, pole sana. Unajua ni masaibu Nairobi, sisi watu tunacheka tu, ndio maana unaambiwa ukija Nairobi wewe njoo tu na akili.
Asante. Kweli.
Tabia ziko huku.
Tabia utazipata hapo. Wewe njoo tu na akili yako.
Ziko hapa. Njoo na akili zako tu.
Sawa sawa. Habari ya lakini ya kwako, nimefurahi sana kukutana na wewe ana kwa ana, uso kwa uso, macho kwa macho.
Uso kwa uso, macho kwa macho, na mboni kwa mboni.
Bye.
Karibu sana mami, unapendeza kweli, vazi lako jamani.
Asante, asante. Nashukuru. Asante.
Unavutia mama.
Asante, nashukuru.
Mami Rozinah Mwakideu, Rozinah Mwakideu ni nani?
Naam. Rozinah Mwakideu, tutaanzia wapi? Wacha niseme kwanza mimi ni mama, kama vile ulivyosema, mama ya Joshua Mwakideu. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pia, mimi ni mfanyi biashara, mimi ni zaidi zaidi kabisa napenda kusema mtumishi wa Mungu.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Na mtoto wa Mungu.
Umesema wewe ni mwimbaji, wewe ni mwandishi wa nyimbo za Injili.
Yeah, kabisa.
Kwa maana hiyo napata kibao Mungu Mwaminifu.
Mungu mwaminifu.
Nionyeshe kidogo mama.
Yahweh, Yahweh, wewe ni Mungu mwaminifu, hubadiliki kamwe. Yahweh, Yahweh, wewe ni Mungu mwaminifu, Hubadiliki kamwe. Wewe sio mwanadamu eti useme uongo, au mwana wa mwanadamu ubadilishe mawazo. Ukisema jambo Baba unatenda. Oh, Yahweh. Acha tuachie hapo. Acha tuachie hapo.
Mtazamaji, nilikwambia sauti ukaona ni kama na kuenjoy, ni kama na kucheza, ni kama na kudanganya. Sasa umeipata Mungu mwaminifu.
Shukuru Mungu. Mungu mwaminifu.
Kibao umekifanya na Kaketu, Guardian Angel.
Guardian Angel.
Hivi sasa kiko views 115,000 kupanda.
Guardian Angel. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Na ni kibao ambacho nilikuwa nimefanya awali, kimekuwa kwa miaka pengine 10 sasa, ile original.
Mashallah.
Lakini wakati, unajua kila mtu husema kila kitu, Mungu huwa na wakati wa jambo.
Mungu huwa na wakati.
Sasa hiyo tukifanya remix na Guardian Angel imepokea wa zaidi kuliko ile ambayo nilikuwa nimefanya hapo awali. Ingawaje ujumbe wake bado ni ule ule, na bado huo wimbo unanibariki sana mimi mwenyewe binafsi, ni ule ule kabisa.
Muondoko ni ule ule, utulivu ni ule ule.
But nashukuru Mungu kwa sababu ya watu wameupokelea vizuri. Nashukuru kwa wale ambao wananifuatilizia, ambao wanafuatilizia muziki wangu na kusimama na mimi pia kwa maombi. Ni mambo ambayo tunayahitaji.
Mami Rozinah Mwakideu mzao wapi huyu? Najua wengi wanashangaa kwanza hili jina Mwakideu. Utatueleza falsafa. Shangaa Mwakideu, mkeo Mwakideu, mamake Mwakideu, dadake Mwakideu.
Dadake Mwakideu, Alex Mwakideu, Justus Mwakideu, dada yao mkubwa, wacha niseme hivyo.
Alex. Justus Mwakideu. Mwakideu kitinda mimba kule.
Kabisa, wa mwisho kabisa kwanza Alex Mwakideu. Mzaliwa wa nyumbani huko ni Taita, lakini tumezaliwa tumekulia Mombasa, miaka yote tumesomea huko. Jijini tumekuja tu kwa ajili ya mambo.
Kikazi.
Kikazi, kiinjili, kimaisha, kihuduma, ndio tumekuja Nairobi.
Kihuduma.
So tunashukuru Mungu. Ndio sisi yani Mwakideu sote tumezaliwa Mombasa. Sote sote sote.
Mwanzo mami ni kushukuru kwa kutenga muda nasi, na zaidi binafsi hatukuwahi kutana au kuonana moja kwa moja wakati ambapo safari yako ambapo umejiingiza katika huduma, umekubaliana na Mwenyezi Mungu kwamba sasa huu ndio wakati, hiki ndicho kipindi ambacho unaenda kusimamisha kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini ya Mungu ni mengi, ukampoteza mamako ghafla.
Kweli.
Na ukaomba kuchukua pumziko fupi angalau utenge muda mawazo yako yatulie ndio urejelee nyanjani tena.
Kweli.
Makiwa na pole.
Asante sana. Nashukuru. Hata unavyoongea hivi unajua mwezi wa Mei ndio ambapo mama alituacha, na si mama tu, pamoja na mwaka huo wa 2019 ulikuwa mwaka ambao ulikuwa mzito kwetu sote kama jamii, kwa sababu tulimpoteza sio mama yetu peke yake, pamoja na dada yetu kwa mwaka huo mmoja, na wote walikuwa kwa ajili ya ugonjwa mmoja.
Pole sana.
So ilikuwa ni jambo zito kwetu. Lakini kwa yote tunashukuru Mungu, anakuwa wa rehema na anakuwa mfariji na ni mwaminifu kama vile nilivyosema, na unajua anaturuhusu tupitie mambo kwa sababu anajua atakuwa pamoja nasi.
Bila shaka.
Yeye ndo ambaye anasimama na watu, yeye ndo ambaye anapatia watu ufariji. Watu wote wanapoondoka, yeye anabakia.
Yeye ndiye anasimama.
Yeye ndio anasimama.
Ndio maana ukatupa kibao nimesimama.
Ndio maana nikasema nimesimama. Na leo nimesimama, ni kwa neema umenipenda Baba, na tena nimekujua unainua, wewe ni Mungu Baba.
Nimesimama, kibao chake Mami Rozinah Mwakideu ndicho kinatupa angalau nafasi ya kuingia pumziko fupi, angalau tupate kikombe au glasi ya maji. Tukirejea utapata kuelewa safari yake. Kwa mara nyingine tena nikukaribishe ndani ya runinga ya Ronny TV, na kwa yule mtazamaji ambaye hivi sasa ndiye anajiunga mwanzo nasi kupitia kwenye YouTube ya Ronny TV, ni kueleze kwamba mgeni wetu siye mwingine ila ni Malkia Kichuna na binti mama na mlezi Rozinah Mwakideu, msanii Wa sanaa ya nyimbo za Injili, na pia nikueleze kwamba ni dada wa magwiji na majagina, namzungumzia Alex Mwakideu na Justus Mwakideu, na zaidi ni mamake Josh Ryan Mwakideu. Mami Rozinah, baada ya kusimama tukaingia kwenye pumziko fupi.
Naam.
Hivi Mami Rozinah, nikikuuliza wewe, kipindi hiki cha COVID-19 kiliingia mwaka wa 2020 mwezi Machi.
Yeah.
Hivi sasa huyu mtoto amekuwa na mwaka mmoja na miezi 4.
Ndio. Lakini hatumpendi, hatumpendi.
Amekupelekaje huyu mtoto?
Mtoto anasumbua.
Umri mdogo, mwaka mmoja tu ashazunguka dunia na ulimwengu.
Mwaka mmoja. Oh, mtoto anasumbua sana.
Anasumbua kuliko Josh?
Josh mtoto mzuri sana.
Josh haja kusumbua.
Josh hajanisumbua. Nashukuru Mungu. Lakini hii ya COVID, nitasemaje? Nafikiri imekuwa changamoto kwa kila mmoja wetu.
Naam.
Mimi binafsi nimekuwa napenda kuuliza Mungu maswali sana katika maombi yangu. Mimi huuliza Mungu maswali sana kwa sababu naamini kabisa ya kwamba kila jambo linalotokea yeye alilijua tangu mwanzo na halijamshangaza.
Naam.
Kwa hivyo mimi namuuliza, hili janga umetuletea tufanye nalo nini?
Aha.
Yaani tujifunze ni sababu yake ni nini haswa?
Tujifunze nini?
Unaona, watu wameaga ndio, watu wamegonjeka ndio, watu wamepoteza kazi, watu wamepunguza mshahara, mambo mengi sana yametokea. Lakini sasa nauliza, je, kando ya hayo unataka tujifundishe nini? Unaona? Na mimi binafsi funzo ambalo nimepata ni kwamba kuna inaitwa nini source, yani mahali petu pa kupata msaada ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye. Yani katika kila jambo, katika hili janga, mahali petu pa kupata msaada kabisa, kila kitu tunafaa tujue ni yeye. Maana kuna watu ndio wamepoteza makazi, biashara zimekuwa chini, lakini kuna watu bado wanaendelea kuishi na bado wanazidi.
Bado wanazidi. Bado wanasimama.
Bado wanasimama. Sasa hapo unajua kweli tunashukuru Mungu akitupatia kazi na biashara na kila jambo, lakini mwisho na mwanzo ni yeye. So yani kwa huu muda mimi hilo ndo jambo ambalo nimeendelea kuliona katika maisha yangu, ya kwamba Mungu bado anaendelea kusimama na watu hata katika hili janga, na uaminifu wake bado unaendelea kuonekana, na kwamba yeye ni Jireh ambaye anatosheleza mahitaji ya watu bado inaendelea kuonekana.
Naam.
So nashukuru, kusema ule kweli.
Asante. Changamoto zipi mami unakumbana nazo katika uinjilisti wako, katika huduma yako, haswa katika industry yenu ambayo mnaita ni industry ya gospel? Changamoto zipi mami unakumbana nazo?
Sasa nitasema changamoto. Unajua watu wakisikia Rozinah Mwakideu kwanza wanajua washaondoa changamoto.
Oh, hazipo.
Wanaona hivyo.
Ile jina Mwakideu pekee.
Wanaona hakuna changamoto.
Mbona?
Sijui, lakini watu wengi hufikiria hivyo. Kwa sababu number one, waimbaji, wacha niseme wale wako katika huduma, changamoto yao kwanza ile wao wanasema ni kwamba hawapati airplay.
Oh, airplay haipatikani kabisa.
Airplay haipatikani, radio na TV haziwakubali, haziwaiti interview na kadhalika.
Radio haziwakubali. Aha. Aha.
Sasa nikishasemekaniwa Rozinah Mwakideu, watu wengi hujua huyu hana changamoto, unamuuliza kwa nini hana, muulize swali lingine. Lakini kusema kweli ni kwamba mimi naheshimu kwamba ndugu zangu wako katika media, na mimi mwenyewe binafsi najua watu wengi katika radio na TV kusema kweli.
Naam. Aha. Aha.
Lakini hata hivyo sijapenda ya kwamba niwe kwa ajili ya jina napata mwanya tu bure.
Oh, virahisi rahisi tu eti kisa na maana si nzuri.
Kama kazi si nzuri lakini watu wananipatia.
Lakini mami pia nikueleze hivi, kazi yako ni nzuri.
Nielewe.
Na nikuulize hivi.
Asante.
Hivi Mwakideu kwa mfano leo hii akicheza kibao chako cha Nimesimama ama Nielewe, watu watahisi kwamba amecheza kwa sababu ni dadake ama ni kwa sababu kazi inakubalika?
Watu watahisi zote.
Na pengine umewahi kutana na hilo swali, mbona ndugu yako wanacheza sana vibao vyako redioni?
Sijawahi kukutana na hilo swali kusema kweli, sijawahi. Ingawaje wanacheza, so nitapenda tu kujua kwamba pengine ni kwa sababu kazi pia imekubalika, sio kwa sababu wanacheza nyimbo ya ndugu yao, dada yao.
Naam. Dada yao anawajenga.
Ningependa kujua hivyo.
Hivyo hiyo ndio imekuwa yani tamanio langu zaidi. Kwa hivyo kando na hilo tutasema tu hapa kwa muda wa COVID, of course tumekuwa na hiyo vizuizi vya kwamba hakuna concert, hakuna makanisa sana, hakuna kwenda kuimba mahali, mikutano ya watu, makongamano, maconference zote hakuna.
Naam. Ile mikutano, makongamano.
Harusini huwezi kwenda kuimba siku hizi, mambo yame, so hiyo kwa huu muda imekuwa ni changamoto.
Naam, naam.
Lakini kando na hiyo, nashukuru Mungu kwa kibali. Nashukuru Mungu kwa kibali ambacho nimepata kuona tangu nilipoanza huduma. Na zaidi ya yote huwa nimeweka sana. Unajua watu wataweza kusema changamoto sana kama wanategemea sana wanadamu ambao Mungu hakuwaweka katika njia yao. Sijui naweza kurudi, sijui nitasemaje. Unaona changamoto kwa sababu umetegemea mtu fulani ambaye siye mtu ambaye Mungu amemweka katika njia yako. Lakini ukiona kwamba kuna watu Mungu anawaleta katika njia yako wakusaidia kufika mahali unapotakikaniwa kufika.
Naam.
Watu ambao Mungu amewaweka wako, lakini yeye mwenyewe kabisa.
Amewaidhinisha, amewateua mwenyewe.
Ukitafuta mwenyewe utahangaika na utapata changamoto.
Kwa hivyo unasema kwamba usimame ukiwa unamsubiria na utulie ndani yake.
Utulie ndani yake ndio, lakini ufungue macho yako pia. Unaona, kutulia si kutulia tu sasa umekaa. Fanya kazi yako ile unafaa kufanya na ufungue macho yako ya kwamba mtu akisimama mbele yako usimdharau na usifikirie yule ambaye yuko mahali fulani ndo ataweza kukusaidia.
Ehe. Mhm. Naam. Mhm. Bila shaka.
Inaweza kuwa huyu ambaye yuko hapa mbele yako hivi sasa ndiye ambaye Mungu amemleta. Inaweza kuwa hafanani na yule unayetaka, lakini ukitulia, ukimsikiza, pengine atakufungulia mahali ambapo ule changamoto yako ile uliokuwa nayo, hapo ndio itakuwa suluhisho yake.
Mhm. Naam.
So sipendi sana kuongea kuhusu ama sionangi sana changamoto sana, kwa sababu najua kuna kuwa na suluhisho huwa ziko kila mahali. Kama kuna swali, jibu lipo. Hapawezi kuwa na swali kama hakuna jibu. Sasa mimi napenda sana kutafuta jibu. Pakitokea swali tu sitang'ang'ana kuangalia hili swali sana. Najiambia tu okay, hili ni swali, jibu lazima liwe lipo. Liko wapi? Unaona? Na kila mahali nitakapoenda nitakuwa natafuta lile jibu.
Aha.
Kumaanisha kwamba mtu akisimama mbele yangu nasikiza kwa umakini anaongea nini, jibu langu linaweza kuwa pale. Nikienda mahali kama hapa nimefika, niko makini sana nikusikia unasema nini. Niko na maswali, pengine majibu yangu yako hapa. Pengine majibu yangu yako hapa kwa camera crew. Unaona? So hakuna changamoto sana vile ambavyo watu wanapenda kufikiria. Kunayo majibu, kunazo suluhisho.
Mami, ulipokea pesa ngapi kwa Skiza Tune?
Wapi?
Nilisikia watu walipokea shilingi 50, 65, 100. Mm. Nyinyi hizi Skiza Tune zenyu tuna download tunaweka kwa simu yetu. Ndio baadhi ya changamoto ambazo nazungumzia. Iwapo utalipwa shilingi 100, shilingi 65 jamani.
Kweli, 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 kweli. Watu sitasema.
Ulipokea ngapi wewe? Mami, usichokijua ukiona hawa wapiga picha wangu, namzungumzia Asista na Bwana Aizo. Hawa ni wasanii pia.
Okay, sawa.
Walitoka kwa sababu walipokea shilingi 15.
Jamani.
Wa encourage, ulipata ngapi wewe?
Sawa. Mimi sikupata nyingi pia. Siwezi sema nilipata nyingi. Lakini sikupata hizi.
1000?
Hapana, sitasema nawe. Lakini
Lakini zinatosha fare?
afya za tosha, pengine nijipeleke kukula lunch mahali pia mzuri.
Oh. Oh.
Alafu ziishie hapo pengine. Sasa ona acha nikwambie kitu.
Ah, ehe.
Unaona, sikiza, sioni kama ni jambo la kufaidisha mwanamuziki yoyote, msanii yoyote ambaye inafaidisha watu, lakini sio msanii ambaye hiyo Skiza tune yake, unajua downloads zinamata sana.
Msanii.
Na hata ukiangalia hiyo contract ya watu wa Skiza, percentage ya msanii si kubwa. Kwa hivyo usitarajie pesa nyingi kama downloads si nyingi.
Si kubwa. Oh.
Percentage ya msanii si ati ni kubwa sana hivyo. Ingawaje kuna avenues zingine ambazo nafikiri kama waimbaji, wahudumu, kama tunataka hiyo cash flow, kuna mali kwingine itabidi tuangalie. Na ndio maana mimi kibinafsi nilikuwa nimesema, kwa sababu mimi nimezoea ile kwamba utapewa kitu, Mahali umeenda ukaimba utapewa, utapewa.
Mm. Mhm.
Hii ya huku ya mtandaoni siku hizi bado sijaimaster vizuri, sijaijua vizuri, lakini kuna watu wanapokea pesa nzuri sana kwa Skiza.
Mm. Mm.
Hiyo nayo najua.
Mm.
Na ndio maana nimekuambia nikisikia changamoto siulizi swali, nataka kutafuta wale watu.
Mhm.
Kwa nini nyinyi mnapata nyingi zaidi? Mnafanya nini?
Mm.
Unaona, kwa sababu wapo. Mara nyingi sana hizo downloads ambazo tuna, ndio siwezi jua ugawanyaji wao vile ulivyo, na mgao wao, na sijui kama uko sawa kabisa na kama uko fair kabisa, siwezi kusema.
Ule mgao sasa. Naam. Mm.
Lakini naweza kusema ni kwamba mtu akifuatilizia hizo downloads zako, kwa sababu ukiambia watu, kuna kuanga na hata ile inaitwa nini, statement ya Skiza statement.
Mm.
Unaangalia unaona downloads zako ni ngapi, unaangalia ni nani na nani na imeenda kwa siku ngapi, kwa sababu mtu anaweza download leo, kesho atoe.
Ah.
Mtu anaweza kudownload leo siku mbili, kesho atoe, aweke download. Unajua hivyo watu wa Kenya wengi wako hivyo. Wana download na wana delete.
Wanaondoa.
Sasa lazima pia uwe na hiyo kufuatilizia na kusukuma hiyo Skiza tune yako sana zaidi zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? I mean, kama kazi ni nzuri na watu wanataka kudownload, sukuma kazi, sukuma kazi.
Ah.
Watu wana push brand.
Push brand. Ah.
Mimi mwenyewe sija push brand. Si nasema tu, najiambia mimi mwenyewe push brand, kwa sababu hiyo Skiza lazima watu wajue iko.
Ah. Naam.
Ambia watu kila siku, kila saa. Watu wengine wanaonanga, ai, nikisema sana watu wataona pia nimezidi. Zidi.
Zidi.
Zidi kabisa.
Zidi.
Ongeza tena.
Tena na tena. Mami Rozinah Mwakideu hata kama amekataa kutueleza ni pesa ngapi alipokea. Mami. Umenimaliza. Mwakideu
Naam.
na Justus.
Naam.
Leo hii unapatia nafasi ya kuwapeleka kwenye hoteli ama migahawa hii ya Nairobi. Kuna ule unafaa mpeleka Amboseli ama tuchukue kwa mfano Kempinski. Ni nani utakesha naye mpaka asubuhi na kwa sababu gani?
Kuna swali. Kukesha mpaka asubuhi naweza kuacha hao wawili wakesha wenyewe.
Naam.
Mimi niende kulala. Kwa sababu nimekueleza. Mimi ndio dada yao mkubwa.
Mbona usikeshe na waje?
Ni wawache waendelee, kwa sababu mimi nitafika mahali na siku hizi kukesha mpaka asubuhi itanilemea. Napenda sana usingizi wangu na kupumzika yangu, ndio nikiamka asubuhi niwe niko sawa. Lakini nikielewa swali lako pengine,
Ule tu ustaarabu tu, mtangamane tu. Kuna ule atakuchosha na kuna ule hatakuchosha, atakupa sababu ya kuendelea kukesha zaidi.
Acha nikwambie. Justus Mwakideu hawezi kunichosha, na yeye ndo pengine atakuwa na wakati ako na energy ya kuendelea.
Ehe.
Na yuko very, anaongea na ni mcheshi sana na hawezi kunichosha.
Mhm. Mhm.
Alex Mwakideu pia anaweza kukaa, lakini wakati wake ukifika wa kuondoka ataondoka.
Uh-huh.
Na pia ni life of the party. Akiwepo basi mtachangamshwa bila, unaona. So katika jamii yetu naona sana tuko very, nitasemaje, artistic ama creatives. Tuko creatives wengi.
Mna ubunifu mwingi sana na ucheshi pia.
Tuko na ubunifu mwingi sasa na ucheshi. So hakuna mtu anachosha mtu, kusema ule kweli. Tukikutana huwa ni sherehe kwenda kwenda kwenda.
Kwenda kwenda.
Kwenda kwenda.
Mami, wewe unafanya nyimbo za Injili, wewe ni mwinjilisti. Mwakideu, wakati ambapo kuna wakati mmoja alitupostia kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa ni rasmi, ameachana na sherehe kabisa, ameachana na shangwe kabisa. Mwenyewe anasema ameacha kukata maji kabisa.
Kweli. Amewacha?
Ulimsukuma?
Hapana. Mimi? Hapana. Mimi mwenyewe kwa raha zake, kama vile alivyoanza aliacha mwenyewe.
Mwenyewe?
Sikuwepo akianza, sikuwepo akiwacha. Mimi naona mtandaoni tu kama vile nyinyi. Aliwacha kabisa, amewacha kabisa. Saizi na
Akaregelea maji, maziwa, juice, soda.
chai, kuisha. Na yuko sawa, sijaona kama kuna upungufu wowote kwa maisha yake, ameendelea zaidi kujiendeleza.
Tangu awache ameendelea vizuri. Kwa hivyo
Kabisa kabisa.
Na pia la kushangaza si kwamba si ati kwamba anaenda mahali sehemu na marafiki zake, yuko katika sherehe yupo, lakini tu atakunywa vinywaji tofauti.
Naam. Kule sasa kujihusisha sasa. Naam. Ni nzuri.
Kweli.
Unajua si rahisi mwanaume kufanya maamuzi ya aina hii. Na anasema mtu ambaye alimchangia zaidi na kumshawishi, kumshauri kuachana na sherehe ni mama mzazi.
Kweli.
Mwanangu, wachana,
Wachana. Wachana na hizi vinywaji unakunywa. Mamangu alikuwa hapendi kabisa pombe. Hakuwa anapenda, anaweza kuwa anapenda mtu sana sana sana, lakini ukija mbele yake akisikia harufu ya pombe, anasikia roho yake ni kama
inachafuka, mapenzi yanaanza kupungua.
hayapungui, lakini roho yake inavunjika, yani anakuwa heartbroken, anasikitika.
Anashushika.
Anasema sasa hii pombe mnakunywa inawasaidia na nini? Hii pombe mnakunywa inawasaidia na nini? Hivyo hiyo ndio ilikuwa swali lake kila wakati. So nafikiri mwenyewe alishawishika moyoni mwake pengine na hayo maneno ambayo mama alikuwa akimwambia
Naam. Mami Rozinah, sasa hivi kibao chako next tunasubiria kipi na unafanya na msanii yupi?
Kuna vibao saizi ambavyo viko studio kadhaa nimerekodi lakini havijamalizika kufanyiwa mambo kidogo.
Usha rekodi? Aha.
Kuna wasanii, niseme wasanii ama waimbaji ambao natarajia kufanya nao kazi hapa karibuni, lakini mambo COVID imepeleka watu kidogo hivi na hivi, lakini kuna kazi ambazo ziko njiani na sasa nimeamua kwenda live kiasi kuliko hata recording ikuwe live, video ikuwe live.
Mm. Mm. Naam. Naam. Mm. Mhm. Ah.
Yani nimeona nianze kwenda hiyo njia kwa wakati ya.
Naam. Oh. Kwa hivyo ni msanii yupi ambao ungependa sana kufanya naye kazi?
Hapa Kenya
Mm. Kama jinsi ulifanya na Guardian Angel, hivi sasa unatarajia kufanya na nani?
okay. Wacha niseme ambaye ananivutia sana ningependa kufanya kazi naye ni Eunice Njeri.
Ambaye anakuvutia sana? Eunice Njeri.
Eunice Njeri ningependa kufanya naye kazi sana. Napenda uimbaji wake, napenda huduma yake sana.
Ah.
Yani mimi humwangalia yeye kama yeye ndo huwa vile ambavyo ningependa kuhudumu.
Mm. Kibao chake kipi kinakuvutia?
Vingi sana.
Kwa mfano?
Umeiweza roho yangu Yesu, umeiweza.
Jamani.
Unaona kuna vile ambavyo uandishi wake na uimbaji wake huwa unanibariki sana.
Naam. Oh. Ni Mami Rozinah Mwakideu. Wengi wanashangaa mbona namuita Mami. Ndilo jina langu la heshima ambalo nimemzoesha na hivyo ndio tumejuana, na ndio maana mashabiki mkaniomba tukamchokoza chokoza kwenye mitandao ya kijamii ukiwemo ule wa Facebook zaidi kwamba tumlete ndani ya runinga ya Ronny TV apate kusema na kunena nasi angalau mawili matatu yatukuze na zaidi yapate kutujenga na kutuinua. Kumbuka tunaendelea kujia moja kwa moja kutoka ndani ya hoteli na mgahawa wa Level 7 Lounge papa hapa katika jumba la Next Gen Mall orofa ya 6. Ukifika unapata utulivu wa mawazo, glasi yako ya maji kidogo pale, limau na ndimu. Ndio haswa raha yake, mambo ni mengi zaidi. La kwangu jina ni Ronny Reagan, Facebook @RonnyReagan, Twitter @RonnyReagan10, IG @RonnyReagan5, na zaidi kwenye YouTube ni ama ukipenda Ronny TV. Endelea kufinyiriza, endelea kusubscribe, waite marafiki wengi zaidi, na wanaweza pia wakazuru mitandao ya kijamii ya mgeni wetu kama Rozinah Mwakideu kwenye Facebook.
Naam. Kwenye Facebook Rozinah Mwakideu bado, kwenye Instagram Rozinah Mwakideu, kwenye YouTube Rozinah Mwakideu, kwenye Twitter Rozinah Mwakideu.
Ndio raha unaendelea kuipata. Mami Rozinah Mwakideu, kabla tufike tama ya tamati, kuna maswali mawili matatu ningependa utusaidie kuyadadafua, utupatie haswa kina chake. Na hiki kina kinatokea wapi?
Sawa.
Uliibuka vipi ukajikuta katika sanaa?
Katika sanaa, kama vile nimeongea hapo mbele, nikakwambia katika jamii yetu tuko na ubunifu sana. Kwa sababu yani tangu tuko wadogo, hata saizi nikisema nataka kuingia kwa studio niite Justus tuingie aimbe, ataimba na atakubalika.
Ah.
Nikimwambia Alex aje aimbe, ataimba na atakubalika. Kwa sababu tulipokuwa wadogo tulikuwa tunajikusanya sana jioni.
Mm.
Tukimaliza kula chakula cha jioni, baba yetu na mama yetu walikuwa wanapenda kuimba sana nyimbo za Injili, tunakaa tunaimba tu kama kwaya.
Naam. Mm. Mhm.
Kwa hivyo nilipokuwa shuleni niliendelea kuimba primary school, High school, nilivyokuwa mkubwa nikaenda kabisa.
Kwa hivyo ni kitu kimezaliwa ndani mwako, ni kipaji.
Ni kipaji.
Ah.
Ni kipaji.
Wakati ambapo uko free, umejiachilia tu, unapenda kujihusisha na mambo yapi?
Napenda kuwatch kama vitu funny comedy.
Ah.
Napenda kucheka sana.
Ah, comedy?
Yani sasa hiyo ni kitu moja ambayo napenda kufanya nikiwa nyumbani.
Aha.
Napenda kusoma na kama ni kutoka kwenda nje pengine wakati kujivinjari tu mahali sehemu sehemu nzuri nzuri za kupendeza, kuwa na jamii na marafiki, kuentertain, kwa pamoja, kula pamoja na watu ambao ninawapenda wa karibu, napenda sana.
Ah. Aha. Aha. Hapo kwa kula mami, wapenda chakula kipi?
Chakula cha Mombasa, samaki wa kupakwa, wali wa nazi, pilau, biriani.
Uswahilini kule. Ah. Vyakula vya kimwakideu Mwakideu.
Hivyo tu.
Eh.
Nipike mwenyewe watu waje wale.
Mashallah. Ndio raha yake.
Ndio raha yake. Ndio raha yake.
Josh Ryan Mwakideu mpiga picha nguli sana huyu. Amekufanyia video ngapi na alikuchajisha pesa ngapi?
Akianza kunichaji pengine baadaye. Hapa kwa hivi sasa
Haja kupatia bajeti yake.
hajanipatia bajeti yake. Amenifanyia kazi kadhaa na napenda sana, yuko na yani jicho ambalo nalipenda.
Ana kipaji huyu.
Ana kipaji, napenda editing yake sana. Na kazi safi kusema kweli.
Ndio maana sasa naona pale hii car wash nzuri, mwaita jina lipi?
Pampered Rides.
Pamba Dried sasa.
Pampered Rides.
Ndio sasa haswa anafanikisha mchakato mzima pale.
Basi hapo yuko hapo kwa hivi sasa.
Mjomba kamwajiri.
Mjomba kamwajiri kabisa.
Anamlipa vizuri? Ngapi? Kwa faida ya mtazamaji.
Mbona wapenda kuuliza mambo ya pesa? Acha nikwambie.
Wanasema Nairobi hatukuja kuangalia majumba na barabara.
Lakini wanasema pia mambo matatu usiambie watu: pesa zako, your next move and something else, sijui ni nini.
Eh. Aha. Aha. Cheza chini.
Cheza chini tu.
Cheza kama wewe.
Cheza tu kama wewe.
Ehe.
Unake ukichambia watu unapewa pesa ngapi, wataanza kukupigia budget. Waseme, oh, ndio maana kumbe anakuanga hivi, kumbe ndio maana hawezi kula hii chakula, ndio maana hivi ndio. Sasa wewe cheza tu chini.
Unapenda kumposti nani sana kwenye mitandao?
Mi mwenyewe
Ah. Ah.
sijaona kama napenda kupost mtu sana mtandaoni, pengine Joshua anapenda kweli sana.
Hata Josh. Unamposti sana lakini. Ah, sana. Kwanza Instagram.
Kweli
Josh, wampenda huyu kijana.
nampenda, si ni mtoto wangu, lakini sidhani kama nampost sana, mara moja moja tu, hata manake najua yeye mwenyewe hapendi ni mpost, so ana feel ile sasa hii tena hii ni gani tena, hajaniambia kama yupo, sijajua.
Yeah. Kisha pata mchumba. Kuna wakati ashai posti mtu ukamuuliza mbona umeposti huyu binti?
Nishamuuliza
Aha, response?
friend,
Baada ya kufuatilia
sikufuatilia sana.
ukaamua friendship tu.
Nikawacha hapo.
Baadaye akaposti mwingine ni friend pia.
Hajapost mwingine. Hajapost mwingine. Sijaona mwingine.
Ah!
Sijaona.
Mashallah, mpenzi mtazamaji, huyu ni Mami Rozinah Mwakideu ambaye anatupambia makala. Tueleze kibao chako next kiaitwa vipi ama tucheze chini?
Tunaweza cheza chini, lakini ni nyimbo ya kuabudu. Ni nyimbo ya kuabudu. Nitaisikia tu hivi punde.
Ikifika tueleze.
Kabisa.
Kikosi changu Ronny TV wako radhi kufanya kazi nawe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nashukuru.
Mami, asante kwa kutenga muda nasi.
Asante sana kwa kuwa hapa, nimeshukuru. Kazi nzuri ambayo mnafanya.
Nashukuru.
Tunashukuru pia kwa kunialika, kwa kuwa pamoja na wewe, kuongea.
Naam.
Mungu aendelee kubariki na kupanua na kuinua na kuongeza.
Ronny TV.
Ronny TV. Tunataka iwe moja wapo ya ile kubwa zaidi. Unajua, na saizi mtandao ndio kusema na nyinyi vijana ndio kusema. Kwa hivyo, yani mimi ninakuombea mema zaidi. Kabisa.
Nashukuru mami. Ubarikiwe sana.
Amen.
Mtazamaji, asante kwa kuwa nasi kwa dakika kama 30 hivi angalau kukutupambia Jumapili yetu ya tarehe 9 mwezi Mei mwaka wa 2021. Ni washukuru Level 7 Lounge kwa kutupa mandhari safi ya kufanya matangazo, mahojiano kama haya kupitia moja kwa moja runinga Ya Ronny TV, kichupa ambacho kinakuwa kwa kasi tena bila kesi. Ndio maana tukamwalika Mami Rozinah Mwakideu na kueleza kwamba Mungu mwaminifu, nielewe, na nimesimama miongoni tu mwa vibao ambavyo amevifanya na vinafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube. Endelea kumfuatilizia angalau upate falsafa ya injili yake na sanaa yake. Nimekuwa wako Ronny Reagan, mitandao ya kijamii endelea kunitendea haki kwenye Facebook Ronny Reagan, ukisubscribe YouTube Ronny TV, na pia Facebook page ni Ronny TV. Endelea kulike page ya kwetu @RonnyReagan5 kwenye Instagram, Twitter @RonnyReagan10. Hadi siku nyingine tena inshallah, tunazama japo kiduchu.